Imefungwa na mchezaji ambaye tunampenda kweli kweli, Shomari Kapombe. Kwa hiyo hayo mambo manne yamenifurahisha kweli kweli usiku wa leo, na kwenda kulala hii leo nikiwa roho yangu imesafisika, roho yangu iko kwatu kwa kazi kubwa ambayo vijana wa Hemedi Morocco wameifanya
Ndio tuseme amesawazisha kile ambacho kilitokea kwenye mechi ya awali.
kusawazisha.
Yaani si alifunga fullback na leo amefunga.
Hapana, hatuko huko. Sisi tunachoangalia mpinzani wetu nani, hatushindani wenyewe kwa wenyewe. Sisi tunachoangalia leo tumepata goli. Goli alilofunga Shomari Kapombe ni goli ambalo limetupa sisi uhai kwenye kundi letu na kuweka matumaini yetu. Niliwahi kusema kipindi kile cha hamasa itakuwa ni fedheha ya kiwango cha hali ya juu kama tunaondolewa mapema kwenye michuano hii. Tungeshuhudia mdororo wa hali ya juu mno kwenye michuano hii. Hakuna mtu angekuja kumwangalia hapa nani sijui anacheza Senegal na Mauritania, hakuna mtu angekuja. Lakini watu wanakuja kwa sababu wanakuja kuiona Taifa Stars, wanakuja kuwaona vijana wao. Kwa hiyo goli lile alilofunga Shomari Kapombe ni goli ambalo linaendelea kutupa uhai katika mashindano na linaendelea kutuita uwanjani, na ndio maana nimefurahi kweli kweli.
Semaji, utambulisho umeuona bila shaka
Utambulisho
wa aliyekuwa captain.
nikiwa nimevaa jezi hii ya blue na michirizi ya njano, mazungumzo yangu yanahusiana na Taifa Stars only.
Hata kile tu
Nikiwa nimevaa nguo za rangi nyingine, hapo naweza nikamwagika maneno mengine, lakini nikiwa nimevaa hii, basi mazungumzo yangu ni ya Stars.
Lakini umeuona.
kuna nyota saba wamo wa Simba. Mratibu si alisema kwamba kuna nyota saba hapa.
Labda hamjamuelewa vizuri. Nyota saba ni katika mashindano yote kwa ujumla ya CHAN.
Sio
Mashindano yote kwa ujumla.
Mashindano yote ya CHAN jumla ukihesabu unapata wachezaji saba wa Simba Sports Club.
Kwa hiyo hadi
Na kesho timu yetu nyingine inacheza.
timu gani kaka?
CHAN inaendelea.
Inakuwaje kwa mashindano yote na hii ni michuano ya ligi ya ndani?
Huwezi kuelewa, ni mambo mazito haya yanayopatikana chini ya bahari.
Kodi. Au hata kama ni mtu ambaye aliitwa lakini ikawa hajaenda.
Inawezekana wakati anasajiliwa alikuwa anacheza ligi ya nyumbani kwao Madagascar. Sasa baadaye amesajiliwa Simba Sports Club.
Katika hao ambao wanacheza kwenye haya mashindano yote, Benjamin Mkapa hapa tuna timu tano. Wapo wangapi hapa?
Sijahesabu, lakini tunao watu wengi kweli kweli. Tuna Shomari, tuna Abdulrazak Hamza, tuna Yusuf Ali Kagoma, tunao wengi sana sana sana.
Hakuna anayetoka Mauritania.
Yuko mmoja wa Madagascar. Madagascar unajua kisiwa hicho.
Ndo
Wanalima pilipili manga Madagascar. Ni hatari.
Kwa semaji, tukutafute lini kuhusu usajili?
Kesho nitafuteni. Yaani nikishavua tu hii jezi ninaruhusiwa kuzungumza mambo mengine yote.
ama tuongozane.
Ila pole, pole, mimi nakupa pole semaji.
Hapana, hapana. Tuongozane saa 5 hii wewe Latifa. Wewe mwenyewe hauogopi.
Si ukishatoa ya Taifa Stars
Kesho tutafutane. Kuna mtu yote na maswali ya nje ya Stars labda?
Yapo.
Mimi ninayo.
mengi
Yapo.
Ila mimi nakupa pole.
mengi,
Swali lako ni lipi la nje ya Stars?
Jana usiku umelazwa usiku mnene sana ya usajili.
La kwanza, la pili,
usajili Mpanzu
La tatu, kuhusu ulichokifanya comeback ya watani wako kuhusu kile kibonzo.
la tatu. Okay, Mpanzu la tano.
amesalia.
Basi tutafutane kesho. Kesho itakuwa ni siku yenu maalum ndugu zangu waandishi wa habari.
Huwezi kutubatiza kidogo?
Na msihangaike kunipigia simu, njooni tu ofisini mtanikuta.
Sawa. Basi neno lako pia kuhusiana na kifo cha aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai.
Ni masikitiko makubwa sana ambayo Watanzania tumeyapata, kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa nchi, spika Wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, maana yake alikuwa ni kiongozi wa Watanzania wote. Kwa hiyo sisi Watanzania tunasikitika pakubwa kumpoteza kiongozi wa aina yake, lakini ni pigo kubwa kwetu sisi wanasimba kwa sababu tumepoteza mwanachama kindakindaki wa Simba Sports Club. Wanachama wake ulikuwa hauna wasiwasi akiwa amekalia kiti cha uspika mara zote inapokuja utani wa Simba na Yanga amekuwa akichagiza kwa upande wa Simba, na alikuwa ni mwanachama wa tawi la Mjengoni pale Bungeni, na michango yote ya kuisaidia Simba alikuwa akishiriki kikamilifu, iwe ni michango ya kimawazo, iwe ni michango ya kifedha. Kwa hiyo ni mtu muhimu mno ambaye Mwenyezi Mungu amepitisha kheri yake, na mara ya mwisho tulisafiri naye kwenda Morocco wakati nacheza fainali na Berkane, tukazungumza mengi. Kubwa ilikuwa ni kwamba tupambane, tuchukue hili kombe. Maumivu yangu ni kwamba safari yake ya duniani imefikia tamati kabla ndoto ya Simba kuchukua kombe haijafanikiwa. Lakini yote kwa yote ni kazi ya Mola, haina makosa, mbele yake nyuma yetu. Kikubwa sisi ni kuendelea kumwenzi, kukumbuka na kutambua mchango ambao ameutoa kwenye nchi yetu ya Tanzania na mchango ambao ameutoa ndani ya Simba Sports Club. Tunalia pamoja wa Tanzania, tunalia na Wanakongwa.
Basi sawa.
Pole sana.